Ikifunguliwa itafunguliwa daima. Kama ni kwenye uzao itafunguliwa daima. Utazaa mapacha mapacha, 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 kwa sababu milango yako imefunguliwa daima.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kama ni wateja, utapata dabodabo, utapata dabodabo, kwa sababu milango yako imefunguliwa daima. Kama ni fedha, utashika dabodabo, utapata dabodabo, kwa sababu malango yako yamefunguliwa daima.
Amen.
Yupo afunguaye malango yetu, naye anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninamwona Bwana akitembelea malango yako yaliyoibiwa yanarudishwa. Anatafuta malango ya giza uliofungiwa ndani, yanapasuka.
Amen.
Unatoka ndani ya yale malango kwa jina la Yesu, unatoka ndani ya yale malango kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninaongea na mtu ambaye ulikuwa na nyota kubwa, ulikuwa na kipawa kikubwa, ulikuwa na nguvu kubwa ya kuomba. Ninaongea na mtu ambaye ulikuwa na kipawa kikubwa, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, lakini sasa hivi usikii kwa sababu umefungiwa malango katika ulimwengu wa roho. Ninaongea na mtu mmoja hapa ambaye mahala ambapo hakuna tumaini tena la Baba ya maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Baba wa mbinguni apasue yale malango yaliyokufungia, akushike mkono, akutoe kama alivyomtoa Lutu kwenye malango ya Sodoma na Gomora ya uovu.
Amina, amina.
Akushike mkono na wewe, akutoe kwenye malango ya mauti, akutoe kwenye malango ya mateso, akutoe kwenye malango ya magonjwa. Kila mlango asubuhi ya leo uliofungwa ili usiye mle, ninaupasua kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kwamba shetani alikuwa anajua kwamba Lutu naye atafungiwa ndani ya malango ya mauti, Lutu naye atafungiwa ndani ya malango ya moto, lakini Bwana wa majeshi kama apendavyo akamteremkia Lutu kwenye mji wa Sodoma na Gomora, akamwambia wewe hautafungiwa kwenye malango ya kifo, wewe hautafungiwa kwenye malango ya moto, wewe hautafungiwa kwenye malango ya uharibifu, wewe na nyumba yako Lutu mtaokolewa, maana mimi ndiye huo wokovu, mimi ndiye hiyo nuru ya wokovu.
Amina. Amina. Barikiwe. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ninatangaza kwa habari yako, yuko aliye nuru ya wokovu, yuko nuru ya wokovu, yuko aliye lango la wokovu, akuteremkie kwenye malango uliofungiwa yavunjike, akushike mkono, akupeleke kwenye mlango wako wa uzao, akupeleke kwenye mlango wako wa uchumi, akupeleke kwenye mlango wako wa mafanikio, akupeleke leo kwenye malango yako ya ustawi.
Amen.
Nenda kwenye malango yako, nenda kwenye malango yako, nenda kwenye malango yako, nenda kwenye malango yako, akupeleke leo, akupeleke leo, akupeleke leo. Nasema nenda kwenye malango yako, ushike mkono na malaika wa Bwana akusawazishie njia. Nenda kwenye malango yako, na mtu mmoja asimame aseme naenda, naenda, naenda. Karabashakariabu rimandoriabasakariababa rimandoriabashakariababa rimandoriapapapa rimandoriabasakariabashakariababa rimandoriababa.
Amen.
Nena, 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 sema naenda, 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 naenda. Ritoriabasakariaba karabashakariamando ripoporiabasakariababa rimandoriababa. Kuna mtu anapelekwa mahala, kuna mtu anapelekwa mahala, kuna mtu anavushwa asubuhi ya leo, kuna mtu anavushwa asubuhi ya leo, kuna mtu anavushwa asubuhi ya leo. Yeye anasema neno moja tu, nimekuja ili muwe na uzima tele. Sikiliza nikwambie, yeye Bwana anakuja kwa namna ya ajabu asubuhi ya leo kwa ajili ya kukutembelea wewe tena. Leo anakuja, anasema kwenye Ufunuo, niko kwenye mlango wako, ninagonga, ninagonga. Wewe ambaye ni mlinzi binadamu, ninagonga kwenye milango yako. Yeye akifungua nitaingia kwake, nikiingia kwake nitakula naye, nikila naye nitakaa naye. Manake Yesu anakuja kwenye milango yako rohoni, anapokutafuta kwenye ulimwengu anaona milango yako imefungwa, anashindwa kuingia ndani, lakini leo anagonga kwa neno lake, anagonga kwa sauti yake ya uponyaji, anagonga kwa muujiza wake, anagonga na ule mlango utafunguka, ili aingie kwako ule naye, aingie kwako ucheke naye, aingie kwako furahi naye, aingie kwake.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amen.
Asubuhi ya leo fungua mlango wako, Bwana aingie kwa jina la Yesu, akupe badiliko la roho, akupe badiliko la nafsi, akupe badiliko la uponyaji, akupe badiliko la uzima, akupe badiliko wewe na nyumba yako.
Amina.
Pokea badiliko kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akuingie, Roho wa uponyaji akuingie, Roho wa uweza akuingie, Roho wa uzima aingie ndani ya milango yako. Ninaachilia roho ya uponyaji, ninaachilia roho ya uzima, naachilia roho ya afya njema, naachilia roho ya uponyaji kwenye maisha yako.
Amen.
Yeye ndiye lango hilo, amekuja kwenye milango yako, anagonga, anagonga, anataka aingie ndani yako ili akutawale, ili akumiliki, ili astawishe, aachilie neema kwenye maisha yako. Ninapiga kelele Kwenye ulimwengu wa roho, kila matatizo yaliyokufunga ya mashetani leo yapasuka kwa jina la Yesu, leo yavunjike kwa jina la Yesu. Leo utoke wewe na nyumba yako, utoke wewe na watoto wako, utoke wewe na familia yako. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Karabasaka rimandoriabashaka karamamama rimandoria papapapa rimandoria pasaka rimandoria bababa. Mtafute huyo Bwana aliyemilikiwa rohoni, mtafute huyo Bwana aliyefungiwa kwenye milango isiyofaa.